Father, again, we are here in this house, this sanctuary, this dwelling place of your name. We are happy because, God, you have taken care of us. Despite the darkness which has covered the world today, God, your light is still shining forth on our ways. We appreciate you so much for giving us grace and moment to come in your house and worship your holy name. We commit our hearts, our might, and everything that we are to you as we continue to worship you today in the name of Jesus. Speak to us, guide us, and also receive our praises and worship in the name of Jesus. Holy Spirit, be upon us. We need breakthrough so that we may be able to worship you in a proper way in the name of Jesus. Thank you for our dear brothers and sisters, even those who may be on their way coming. We pray, God, that you may brought them here or bring them here safe in the name of Jesus. Praise be to your holy name. Thank you for everything. In Jesus' name we pray. Amen.
Thank you, God. Hakuna aliye kama wewe Mungu. Jina lako liabudiwe. Oh. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda mema, Yesu. Umenitenda mema, umenitenda mema, umenitenda Sauti yako kabisa, kwa sababu wewe umepata nafasi ya kuja katika ibada. Utoe na sauti yako kabisa kabisa kabisa, ili ibada utakayotoa ya sifa ikubalike asubuhi ya leo mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ni mwema, wewe ni mwaminifu Bwana. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana,
Haleluya, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
tutasalimiana,
Haleluya, tutasalimiana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana.
tutasalimiana,
Haleluya, tutasalimiana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana.
tutaimba hosana,
Haleluya, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
tutamuona Bwana.
Haleluya, tutamuona Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutamuona Bwana.
Shangilia Yesu kwa makofi. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, shangilia Yesu. Haleluya, shangilia Yesu. Inua Yesu, inua Yesu. Inua Yesu, inua Yesu. Inua Yesu, inua Yesu. Inua
Toka kitabu cha Zaburi 33 na mstari wa 14 kuteremka kidogo. It's a word of encouragement to encourage ourselves, because even if we are passing through a very challenging time, we still have God on our side. Bwana asifiwe. Psalms 33 verse 14, or we can begin from verse 13. The Bible says, "From heaven the Lord looks down and sees all mankind. From his dwelling place he watches all who live on earth. He who forms the heart of all, who considers everything they do. No king is saved by the size of his army. No warrior escapes by his great strength. A horse is a vain hope for deliverance. Despite all its great strength, it cannot save. But the eyes of the Lord are on those who fear him, on those whose hope is in his unfailing love, to deliver them from death and keep them alive in famine. We wait in hope for the Lord. He is our help and our shield. In him our hearts rejoice, for we trust in his holy name. May your unfailing love rest upon us, O Lord, even as we put our hope in you." Can you say amen? Psalmist aliandika neno hili akasema ya kwamba Mungu akiwa juu mbinguni huwatazama wanadamu wote, na kutoka mahali pake pa kuishi yeye huwaangalia wote wanaoishi ulimwenguni, na yeye ndiye aliyeumba mioyo yao na kuwapa uhai. Jina la Bwana libarikiwe. So it is very encouraging to know ya kwamba wakati macho ya Bwana inaangalia ulimwenguni, inakuona na ina consider you as an individual. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi hatuwezi ona watu wote. For instance, mimi ninajulikana na watu wengi sana kuliko wale ninawajua, maana nimesimama mbele ya umati wa watu na kunena neno la Bwana. So wakati niko mbele yao, kila mtu ananiona, lakini mimi siwezi nikawaona wote na kuwafahamu, ili tukikutana na kila mmoja wao baadaye niweze kumkumbuka. But the eyes of God are not like the eyes of men. Anapoangalia Afrika, anapoangalia ulimwengu wote, anakuona wewe na anakujua kwa jina, anajua mambo unayoifanya, anajua yale unayoyapitia, anajua uchungu ulio nao, kama kuna kitu kimekutia uchungu, na anajua matamanio ya moyo wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na basi mstari huo wa 16 akasema ya kwamba na ndio maana mfalme hawezi okolewa na ukubwa wa jeshi lake, na vile vile shujaa hawezi jiokoa kwa nguvu zake. Mstari wa 17 unasema ya kwamba farasi ni tumaini bure, hata kama ina nguvu nyingi, ikitegemewa ipeane wokovu haiwezi. Haleluya. Mstari wa 18, maana Bwana anakuona, anasema ya kwamba but the eyes of the Lord are on those who fear him, on those whose hope is in his unfailing love. Macho ya Bwana wanao, so those who trust, whose trust is on their horses and chariots, on their money, on their education, on their knowledge, on their of fame, they may fail. Bwana asifiwe sana. Lakini those whose trust is in the Lord's unfailing love, macho yake iko juu yao. Iko juu yao kufanya nini? Mstari wa 19 inasema ya kwamba to deliver them from death. Say hallelujah. Amen. The eyes of the Lord is on those whose hope is in the unfailing love of God. To do what? To deliver them from death. Kwa hivyo kuje corona, kuje mafuriko, kuje locust, kuje all other disasters, Remember this word, that the eyes of the Lord are upon me to deliver me from death in Jesus' name and keep them alive in famine. Hata kukija kiangazi atawahifadhi hai. Jina la Bwana libarikiwe. So this day of today, mugojee. Kama ulikuwa na hofu, kuna kitu inasumbua moyo wako, kiweke kando, ujue ya kwamba aliyekuunda na kukuumba na kukupatia uhai, hata hapa umeketi, macho yake inakuona. Amen.
Praise the Lord.
Can you clap for the Lord for that?
Sauti kidogo. Haleluya. Mungu ni mwema na kila wakati. Amen. Bwana asifiwe sana. Basi majina yangu ni James Mwaniki Nyaga, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nina furaha sana siku ya leo kusimama katika nyumba ya Mungu kuliinua na kulitukuza jina lake. Tumekuwa hapa kwa dakika kadhaa hata na praise and worship, na tumekuwa na wakati mzuri sana. Bwana ametubariki. Tunaendelea, safari bado ingalipo, tunazidi kuona Mungu akitusaidia na bila shaka tutafika ukingoni. Bwana asifiwe sana. No matter what the devil has planned, nataka kuhakikishia kwamba kanisa limejengwa juu ya msingi usiotingizika na litaendelea katika jina la Yesu Kristo. Can you say amen? Hallelujah. Ni mambo tu ya imani, ni mambo tu ya kuamini Mungu ya kwamba mambo itakuwa sawa na Bwana atatubariki. Nina ujumbe wa Bwana ambao ningependa tuzungumze pamoja. Tunasoma kitabu cha Genesis chapter 28. Na itakuwa Mungu ametubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Ninasoma Kiingereza na Bwana atatubariki. Genesis chapter 28 from verse 1. Isaac called Jacob and blessed him. Then Isaac gave him a command. Isaac said, You must not marry a Canaanite woman. So leave this place and go to Paddan Aram. Go to the house of Bethuel, your mother's father Laban, your mother's brother lives there. Marry one of his daughters. I pray that God all-powerful will bless you and give you many children. I pray that you will become the father of a great nation. I pray that God will bless you and your children the same way he blessed Abraham. And I pray that you will own the land where you live. This is the land God gave to Abraham. So Isaac sent Jacob to Rebekah's brother in Paddan Aram. So Jacob went to Laban, son of Bethuel the Aramean. Laban was the brother of Rebekah. Rebekah was the mother of Jacob and Esau. Praise be to God, church. Hallelujah. Basi ni vizuri kusema amen. Hata tusikike kule nyumbani wasikia kwamba kuna amen natoka katika kanisani, na Bwana atatubariki. Ninazungumza neno continue with this journey, doing something. God is with you. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Tuna huyu mtumishi wa Mungu, nimwita mtumishi wa Mungu Yakobo, ambaye kama vile tumesoma maandiko na vile tunaelewa habari hii, ilikuwa ni familia kama familia zingine, vile tunavyoishi maisha kama kawaida, vile mambo inaendelea. Na pale nyumbani sijui mzee na mama ni kama walikuwa wamegawana watoto. Isaac walikuwa naelewana na nani? Ya Isaac, Esau. Esau walikuwa naelewana na baba yake.
Anaenda huko mawindoni, anakuja na mawindo, anamtayarishia baba yake chakula kitamu. Tunamwona naye Yakobo walikuwa pale nyumbani na mama yake, wana labda kupika, labda kuandaa mambo maisha ama shughuli za nyumbani. Na basi maisha ikawa ikiendelea. Na mimi nataka kusema ya kwamba labda hata familia nyingi zinaishi namna hiyo. Unakuta kuna yule wanaelewana na huyu, kuna yule wanaelewana na yule. Unakuta kuna familia pengine watu hawaelewani kwa jambo moja ama lingine. Unakuta wakati mwingine kwa sababu ya mali, kwa sababu ya hata tumekuta watu wengine wanatoana uhai kwa sababu ya mashamba na mali. Na maisha ilikuwa kama kawaida vile tunavyoishi hata wakati huu. Praise be to God. Na ilifika wakati mama yake Yakobo akamzungumzia mzee ambaye alikuwa ni Isaac, is it? Praise the Lord. Kamwambia singependa huyu kijana aoe msichana kutoka kwa hawa watu. Ningependa kuwa na mpango aende aoe katika familia yetu. Na so jambo hilo likakubalika, na Isaac akaona ni vyema, akamwita kijana Isaac na akamzungumzia maneno hayo, akamwambia kwamba utaondoka uende mpaka kwa mjomba anko yake. Alikuwa anaitwa Laban. Laban alikuwa ndugu yake mama ya Yakobo. So Jacob alimuita Laban ango. Sawa. So akaenda akapokea baraka za mzazi, mama na baba. Mzee akanena maneno ya baraka, akamwambia utaenda ufanikiwe, utaenda utaoa, akasema utamiliki, akamzungumzia maneno ya baraka. Na mtu wa Mungu, ningependa kukuambia kwamba baraka za watu wa Mungu wanaponena juu yako zipokee na umtukuze Mungu na uamini ya kwamba Mungu atakubariki. Bwana asifiwe sana. Baraka ya mzazi, mama yako ama baba yako, ama pengine anko ama your auntie, wakizungumza neno la baraka, kweli utabarikiwa. Mungu akizungumza baraka juu yako, amini ya kwamba utabarikiwa. Haitegemei ni itachukua muda gani, haitegemei itachukua miaka ngapi, but a spoken blessing you finally come through. Praise the Lord. Hallelujah. Huyu kijana akaondoka na baraka, ijapokuwa kulikuwa na an issue kwa sababu ya ndugu yake. Mnajua vile kuliendelea, alinyakua baraka za ndugu yake mkubwa, na ndugu yake alikuwa on toes kumtafuta. Na at this point Biblia inasema kwamba Esau alikuwa at a point ya kumtafuta Esau amfanye nini? Amuue. Kwa sababu sasa amesikia amechukua urithi, ndio huyo amesikia anaenda kuoa msichana wa jamii yao. Ndio huyo amesikia vile maneno mzee ametamka juu yake maneno ya baraka. Unajua Esau alipokuwa akibarikiwa, ukisoma hapo nyuma utasikia ile maneno baba yake alitamka. Haikuwa maneno ya kutamanika sana, maana alikuta baraka zimepewana kwa Yakobo. Na so my point is, huyu Yakobo akafunga virago na akaondoka akaenda katika safari. Bwana asifiwe sana. Ujumbe wangu ni kwamba endelea na safari ukifanya kitu. Praise God. Maana Mungu yuko pamoja na wewe. Ninamwona Esau akienda akiwa peke yake, labda alikuwa amebeba mkoba wa maji, chakula na mambo kadhaa kwa ajili ya safari. Na usiku ukamkuta hana pahali ya kulala, akatafuta pahali mawe, akajiwekelea mawe, akawekelea chini ya kichwa, na akapumzika. Hata akapata ndoto pale na akaona malaika wakiteremka wakishuka, na wakawa wakati mzuri sana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na safari ilikuwa inaendelea. Praise be to God. Wapendwa, nataka kuambia kwamba tuko katika safari. Safari ya kuenda ama kuelekea mji wa baba yetu. Na hatutaenda tukikaa tu, tutaenda tukifanya kitu katika maisha. Praise be to God. Kuna mambo matatu nitazungumza, alafu naamini ya kwamba Mungu atakuwa amenena na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunapoendelea na safari hii, ni lazima mpendwa usisahau neno la imani. Hallelujah. Without faith you cannot please God. Bila imani huwezi mpendeza Mungu wako. Kitabu cha Luka 1 mstari wa 37 hatutasoma, lakini nitakariri tu ama kuelezea. Ni malaika alimjia yule Bikira Maria na akaanza kumwelezea mambo ya kupata mimba na kuzaa. Na mambo hayo ilikuwa magumu sana kwa Bikira Maria. Na ikawa labda pengine akasikia kutoamini. Lakini kuna neno aliambiwa kwamba kwa wanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Katika safari mpendwa, ni lazima tuwe na imani. Najua tu imani yetu imetingizwa wakati huu tunapitia ugonjwa ambao unatusumbua, lakini ni vizuri kuwa na imani katika Bwana, kuamini ya kwamba hakuna jambo Mungu atashindwa. Ndio, kuna watu wanasikia watu wa Mungu wako wapi? Bona, bona, bona. Lakini I want to tell you ya kwamba bado Yesu yuko katika kiti cha enzi. Na ni vizuri kuwa na imani katika yeye. Ninapomwangalia Yakobo, ninaona mtu wa imani sana. Sijui kama alikuwa ameshaenda kwa anko yake siku nyingine, lakini alienda tu. Bwana asifiwe sana. Hapo mwanzoni, maana ili apate baraka, apate baraka ya urithi wa kwanza, Biblia inasema kwamba walipanga na mama yake jinsi watakavyo panga hiyo mambo ili mzee, maana Isaka alikuwa mwenye umri mkubwa na macho yake ilikuwa imepoteza nguvu, hakuwa anaona. So wakapanga mpango, wakachinja kondoo kama vile mnavyojua, wakamvalisha kijana huyu Yakobo ili baba yake asikie kama ni Esau. Na mambo hiyo ikaendelea. Ninakuwa naona si mambo rahisi. Wakati huo wazee wa aina hiyo ni watu labda waliogopewa, ni watu walipatiwa heshima yao. Unafikiri namna gani kama huyu baba Isaka angetambua mipango ya mama na kijana vile wamepanga, singekuwa makosano makubwa sana. Mnakuja labda kunidanganya ni Esau na nataka kubariki mzaliwa wangu wa kwanza, alafu mnapanga mpango ni bariki wa pili. Ilikuwa kitu chungu na ingeleta shida kubwa sana. Lakini ni maneno ya imani. Bwana asifiwe sana. Na ningependa mpendwa usikia kwamba utaendelea na imani, utamwamini Mungu. Hii njia ya kwenda kwa baba yetu inahitaji tuamini sana. Let us put our faith in God. Bwana asifiwe sana. Kuna jambo lingine la pili, kwa kizungu nimeandika vigilant. A vigilant person. Sijui Kiswahili ni mtu ambaye hafi moyo. Ni mtu ambaye anachokiamini, anachokitaka, anakifuatilia, sio mchezo. Anakifuatilia sana. Bwana asifiwe sana. Na nataka kuambia kwamba katika safari ya kwenda mbinguni inahitaji mtu ambaye hafi moyo. Tumepata mambo mengi ambayo inavunja moyo. Watoto wetu wako nyumbani, hawaendi shule, inaelekea miezi sasa. Wako pale, hata ijulikani ni lini watarudi. Tunangoja tu Mungu na labda vile tutaona baadaye.
Na mambo hayo haitutii moyo, inatuvunja moyo. Tunaona namna vile pengine biashara, usafiri, watu wengi wamefunga kazi zao, na unakuta kwamba kuna kuvunja moyo kwingi sana katika dunia hiyo. Lakini mtu wa Mungu, katika safari ya kuelekea mbinguni, ninataka kukutia moyo sana. Nikwambia kwamba si wakati wa kufanya nini? Wa kufa moyo. Ni wakati wa kuendelea. Ni wakati wa kusonga mbele. Ni wakati wa kustick ama kuning'inia kwa kile kitu naamini. Kwa ile the promises ama ahadi zile unazijua. Unajua Yakobo aliposafiri usiku ulipomkuta alienda kalala. Unamwona mtu alikuwa anazoea kukaa nyumbani, analala vizuri kwa kitanda chake, ana wazazi wake, ana ndugu zake, kondoo, mbuzi na kila kitu anacho. Lakini unamuona kwamba ako katika safari, usiku unamkuta hajafika pale anaenda na analala, analalia mawe. Bwana asifiwe sana. Na aliona njozi, akaona malaika wakishuka wakiteremka. Na Mungu akamwahidi mambo mengi ambao nilikuwa nasoma nikaona ya kwamba mambo hayo Mungu alimzungumzia, aliweka kwa moyo na akaiamini ya kwamba hata kama analalia kamawe porini, one day one time nitatajika tajiri katika dunia hiyo miaka na miaka. In fact tunatambua Yakobo kama mtu tajiri miaka hiyo. Na sisi ni tajiri maana sisi ni uzao wa Yakobo. Bwana asifiwe sana. Lakini hiyo haingefanyika kwa mtu ambaye anavunjika moyo. Kwa mtu ambaye anashika kitu kisipofaulu anavunjika moyo, anawacha. Inahitaji mtu ambaye anashika kitu na kufuatilia. Unazungushana nayo, unaigeuza to the last minute. Praise be to God. Be vigilant kumtafuta Mungu na kukaa na Bwana. Mambo si rahisi katika ufalme wa mbinguni. In fact, the Bible says tangia wakati wa nani? Wa Yohana Mbatizaji mpaka ufalme wa mbingu unatekwa kwa nani? Wenye nguvu wanafanya nini? So ni lazima uwe na nguvu katika Bwana. Jambo lingine la tatu ni kwamba ili imani hii yetu ifanye kazi lazima kuwe na matendo, na hayo Yakobo alifanya. Finally alifika katika boma ya Laban, na Laban na familia yake wakamtambua kama mmoja wao, na akaishi pale, akafanya shughuli katika boma hiyo, maana wakati huo ni mambo ya uchungaji na mambo kama hayo, na aliyafanya kwa bidii. Mtu wa Mungu, ni vizuri kufanya mambo kwa bidii, ni vizuri kufanya mambo kwa moyo safi na kwa kujitoa. Maana huyu Yakobo akiwa katika boma hiyo alileta utofauti katika boma hiyo, kwa sababu kila kitu alichoshika kilifaulu sana. Kama ni kondoo analisha, kama ni kondoo anachunga, walizaana sana. In fact mpaka Laban akanotice huyu si kama watu wengine, akishika kitu kinafaulu sana. Bwana asifiwe sana. Kuna imani ilikuwa na wazazi wetu. Kuna wazazi walikuwa naamini mtu fulani kwa shamba wakati wanapanda, akipanda akiwa wa kwanza, zinamea vizuri sana. Kuna wengine wanaamini ya kwamba wakiwekea kuku mayai walalie. Sorry, nafikiri nafaa kustick kwa kamera. Bwana asifiwe sana. Najua lakini tafika wakati wote tutembee. Praise be to God. Ati kijana fulani ama msichana wangu fulani akiwekea kuku mayai inatoa vifaranga. Yaani wote wanatoka. Ni imani, Bwana saidia sana. Lakini huyu Yakobo alifanya, unajua wakati mwingine ukifanya kitu kwa moyo na kwa kujitoa kinaweza faulu. Bwana asifiwe sana. Na alienda akafaulu sana.
Ijapokuwa alikutana na challenges na pingamizi, akafika wakati wa kuoa, mnajua hiyo habari. Yule msichana alikuwa anataka, ikawa sio yeye alipatiwa, hakufa moyo. Si mnakumbuka hiyo? Akamwambia nitafanya ingine 7, unipatie yule nataka, mpaka apate ile kitu anafanya nini? Ndugu yangu, ng'ang'ania mpaka upate ile kitu, ile ndoto yako. Ile kitu uliota, maana ndoto hutimia. Haleluya. Zingatia hiyo na Bwana atakubariki. Akang'ang'ana, akang'ang'ana. Walifika pahali mjomba wake akaona huyu kijana amejitahidi, na akamwambia, sasa niambie unataka mshahara wa aina gani? Maana umenifanyia kazi, nimefurahi, nimefaulu, nimetajirika. Na Yakobo akamwambia, basi kama ni hivyo nitarudi kwa kundi la mbuzi na kondoo, nichague kondoo ambao ni marangaranga, spotted kwa kizungu marangaranga. Hata hiyo ilinifanya nikatafuta tu picha iko hapa, maana ilinifurahisha sana. Wacha tu niwaonyeshe kama itaonekana. Lakini kuna mbuzi na mifugo wakati mwingine wanaenda na rangi, kuna wengine ni black, wengine ni white, wengine ni brown, marangi mingi. Lakini hawa Yakobo kulikuwa na wale walikuwa nini marangaranga, wengine ni weusi. Niko na moja hapa, sijui kama mtaiona. Hiyo ni nini? Wale wanaona huko nyuma? Inaonekana kama nini? Sijui kama wataona, lakini nimetafuta senge marangaranga. Sawa? Mnono mzuri sana. Sijui tuiweke bei gani hii? Inaweza fikisha 10,000. Mzuri sana. Hii ni marangaranga, white and black, eh? Sasa wakaelewana kwamba aingie katika zizi achague mbuzi na kondoo wa aina hii. Sawa, eh? Alafu wakaelewana ya kwamba pia aingie huko wale wa rangi ya black. Kuna mgoma hapa kwa Kimasai inaitwa, nafikiri ndio inaitwa esupen. Wamasai watanirekebisha. Mzuri sana black. Sasa wakaelewana ataenda achague wa rangi hizo iwe mshahara yake. Sasa kile kilifanyika, mzee akaona hapa huyu kijana unajua namjua sana, ni mtu wa bidii. Wakaenda wakaondoa marangaranga yote na black zote. Nimesoma Biblia nikasikia kwamba akapatia vijana wake wakaondoka na hizo kondoo for 3 days. Wakaenda mbali sana. Yakobo aliporudi kwa zizi ya mzee akakuta hakuna hiyo rangi black, marangaranga na hizo za black zimeondoka. Nikawa nikijiuliza, si angekuwa na maswali angeuliza anko yake. Si ni yeye alikuwa analisha hizi kondoo na anajua. Aliposema kwamba kuna marangaranga na black, alikuwa anajua kwamba ziko. Na alipokuta hakuna, na si mbuzi moja ama kondoo mbili, ni wengi tu, angeuliza. Lakini hakuuliza swali. Oh, alisema oh, sawa. Nataka uone mtu ambaye hafi moyo, mtu ambaye ana imani na kile kitu anaamini. Mawazo ya Yakobo ilikuwa imejaa na alikuwa na imani ya kwamba atapata kondoo na mbuzi marangaranga na weusi. Sasa kile alifanya, alifikiri. Na ninataka kujua kwamba imani wakati mwingine inaonekana kama mtu amekuwa mwenda wazimu. Maana nilifikiri mtu alienda pahali ambapo kondoo na mbuzi wanakunywa maji, akachukua miti tu. Tunaona nimekuja na mti kama hii. Ninamuona ameketi hapo kwenye maji. Haleluya. Anachukua hii tumiti, anaanza kuitoa. Wacha niwaonyeshe. Anaketi hapo na miti kama hii kadhaa, na anaanza kutoa ngozi. Sawa? Kamera mtaona. Anatoa ngozi namna hiyo, anatoa kwingine, kanakaa kama ni marangaranga. Unaona?
Katika mawazo ya Yakobo. Bwana asifiwe sana. Na ninataka kwamba kile kitu ambao unaamini, kile kitu ambayo iko katika, imezaliwa katika moyo wako kwa imani, haijalishi, usife moyo. Si mmeondoa marangaranga, mmeondoa ile nyeusi nilikuwa nataka. Hakufa moyo. Akachukua hiyo miti akaichora. Si unaona hata hii yangu imeweza kujichora. Kuna white na kwingine lakini si black. Lakini akaenda akachukua hizo miti akaweka mbele ya wale kondoo sasa na mbuzi. Wakinywa maji, wanapokutana wakaanza kuzaa ndama ama wanakondoo ambao wako na marangaranga. Sawa mpendwa, marangaranga ya aina hii. Haleluya. Mama, kama si unaona hiyo beberu. Wakaanza kuzaa marangaranga. Si ni mambo ya ajabu. Tunaposema kwamba hakuna kitu Mungu hawezi kufanya, ndugu yangu ya amini. Mambo hayo inayotoka kwa miti ambayo imechorachorwa ikakaa kama marangaranga, mbuzi anaangalia, anazaa mwanambuzi ambayo ni marangaranga, inahitaji imani. Inahitaji mtu ambaye hafi moyo. Praise God. Ndugu yangu usife moyo. Our future haiko vile tuko sahi. Tunaweza kuonekana na watu wanaweza kutuonea. Maana Laban alimuonea Yakobo. Na maana alikuwa anafanya hiyo mambo yote, labda Labani akae kama mtumwa pale asipate kitu. Lakini kwa imani ya Yakobo, Biblia inasema kwamba huyu alitoka kwa hiyo boma akiwa amejaa vizuri sana. Mtu wa kuajiri watu wachunge mali yake. Mtu ambaye hakuwa na kondoo, ni miti anachorachora huko polini. Praise be to God. Na Bwana akambariki sana. Mali ilikuwa nyingi, akirudi zinavukishwa mto na wafanyikazi, watoto wengi, na akawa ameoa. Kwa hivyo ninataka kuambia mpendwa, usife moyo. Endelea katika safari. Kaa kama Yakobo ambaye maana angekuta mmeondoa hizo, nataka acha tu nitumike tu hapa. Lakini hakunyamaza, alifanya kitu. Ni nini unafanya mpendwa? Unaketi tu hapo na kusema wacha nikae tu mpaka corona iishe. Itaisha lini? Fanya kitu. Praise be God. Hata katika kazi yako, hata katika watoto wako, wakati mwingine unakaa tu unawaambia, oh, wacha nichukue tu maswali hapa mfanya fanya. Fanya kitu. Katika hiyo kufanya, Mungu atakubariki. Nimekuwa encouraged. Kuna wakati nimeona kwa news wa mama, labda sijui, labda ni wazee wao, labda kazi ilifungwa kama ni makampuni, magari walikuwa wanatembea na magari makubwa, na sasa gari iko hapa nyumbani, mzee kazi imeisha. Si mambo kama hayo tumeyaona. Na unakuta mama haketi, anafanya kitu. Anachukua hiyo gari, wanaenda wanachukua nyanya, mboga na wanaleta sokoni wanauza. Na jioni anarudi na kakitu nyumbani. Sasa huyu mama kama angekaa tu aseme kazi, mzee alifunga kazi, si wanakaa tu hapo. Lakini anafanya kakitu. Hata na wewe fanya kakitu. Hata katika ulimwengu wa rohoni, do something. Bwana asifiwe sana. Usiketi, do something. I'm encouraged by our pastor. Maana wakati kanisa lilisemekana hakuna kukutana, hakunyamaza. Alitafuta kamera kama hizi na akaanza kuhubiri na kuweka mahubiri online. Na tumebarikiwa nyumbani. Do something. Bwana asifiwe sana. Katika safari hii usiketi tu, fanya nini? Do something. Bwana asifiwe sana. Na mimi nikiwacha na neno kama hilo si ni sawa? Bwana auzima wabariki. Tuendelee na safari, lakini tufanye fanya kitu na Bwana atatubariki. Nimalizie hapo. Humbly nataka kumuita mchungaji ili atuombee neno la baraka. Tuonane wakati mwingine. Bwana uzima wabariki katika jina la Yesu Kristo. God bless you.
Amen. Tuliongeze neno la Bwana makofi. Mzee wa kanisa, Bwana asifiwe. Karibu sana. Is it not a wonderful word? Ati mbuzi wako ni wale wenye rangi tofauti tofauti. Alafu mwenye kumwambia hivyo usiku anakuja anatoa zote. Si mtu ambaye hana imani angelete fujo? Bwana asifiwe sana. Angelete fujo. Kuna hilo neno mzee wetu amesoma na hiyo demonstration amefanya. Kuna wakati nimeangalia commentary nione sinasemaje kuhusu hiyo kijiti Yakobo aliweka mbele ya kondoo wakati wanakunywa maji and when they are on heat, nione kama ni science au ni nini, lakini commentary zile nilisoma inasema ya kwamba what Jacob did, it is not supported by any scientific theory. Bwana asifiwe. Yaani atiku Bwana asifiwe sana. Lakini akaweka kamuti amechonga chonga chonga chonga, ile alikuwa ameambiwa ndio yako, kondoo hao wakaanza kusaza rangi hizo zimechanganyikana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hallelujah. So as the Lord has told us, our future is not in the hands of corona. Bwana, not corona that will decide our tomorrow. Sema amen. Maana that was a pure miracle. Kuwekelea kamuti hapo na kondoo ambaye ni rangi fulani anatoa ile inakaa hiyo kamuti. That was a pure miracle. Maana sio science, sio nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ni vyema kumwamini Bwana na kusikia kwamba safari hii ya imani tutaendelea nayo tukiendelea kumwamini, hatutanyamaza, na tunajua ya kwamba yale maneno alinena kwa kinywa cha Yeremia ya kwamba I know what the plans I have for you. Anasema ninajua mawazo niliyo nayo juu yenu ni mawazo mazuri ya kuwapa tumaini na kesho iliyo na upana au iliyobarikiwa, and a future which is a blessed and prosperous future. Amen. So kama ulikuwa na hofu maana kuna mambo yako unaona ikiharibika, kumbuka neno hilo ya kwamba continue with this journey doing something, the Lord is with you in Jesus name. Simama kwa miguu yako, nataka tuseme nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa mambo yote Bwana amenijulisha ni salama moyoni mwangu katika jina la Yesu. Nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama rohoni, salama, salama, haleluya, rohoni, salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, haleluya, roho ni salama rohoni, salama, salama, haleluya, rohoni, ni salama rohoni. Dhambi zangu zote wala si nusu, nazo zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake. Haleluya, ni salama rohoni mwangu, salama
Ni salama
Oh, salama, salama, haleluya. Ni salama, ni salama, ni salama. Bwana, himiza siku ya kuja, apanda itakapolia. Utakaposhuka sitaogopa, kwa maana ni salama rohoni. Salama, salama, ni salama, ni salama, ni salama, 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 rohoni, oh salama, salama, oh salama, salama, salama. Mwinulie Bwana sauti, mwambie asante. Hakuna jambo linalotia moyo kama kujua ya kwamba Mungu yu pamoja nasi hata katika giza, hata katika janga la magonjwa, hata katika matatizo ambayo tunakumbana nayo katika ulimwengu huu. It is a blessing to know that God is together with us. Na hivyo ndivyo ametuambia siku ya leo ya kwamba tujipe moyo, tusije tukasikia kama mambo imeharibika. God is with you, God is with me, God is with us. Na tukiendelea na imani hiyo kama iliyokuwa na Yakobo, na waambieni ndugu wapenzi, maishio yetu itakuwa ya baraka sana, itakuwa imepanuka sana, itakuwa imejaa neema na baraka zake Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana, tunakushukuru, umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu kwetu. Unatuhakikishia siku ya leo ya kwamba wewe u pamoja nasi katika safari hii, ijapokuwa ngumu wakati mwingine, giza inapotukuta njiani wakati mwingine, you have assured us that your presence is together with us. Tunakutukuza Bwana na tunakuheshimu kwa wema na fadhili zako. Hakika wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu. We bless you, Lord, and we thank you for who you are in the name of Jesus. Hallelujah. Uko na hitaji, unahitaji Bwana akutane na wewe because he is with us. Believe in him. Uinue mkono wako tunapoomba katika jina la Yesu. Wewe ni mgonjwa au jambo lingine lolote lile unahitaji kwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, twashukuru mbele zako kwa kutufahamisha ya kwamba u pamoja nasi. Asante. Yakobo ijapokuwa giza ilimkuta njiani, akajilaza polini na pilo yake ikawa ni mawe. Hayo yote haikuzuia neno ulilonena juu yake itimie. Ulimbariki hata wakati mjombaye alimdanganya ya kwamba atampatia wakondoo wenye rangi tofauti, baadaye akawaondoa. Ulimbariki maana ulikusudia kumtenda hayo. Tunakushukuru maana unatuambia leo hii u pamoja nasi. Tuna furaha maana tutavuka salama. Ni salama mioyoni mwetu maana Bwana u pamoja nasi. Pepo za magonjwa zitaendelea kuvuma, pepo za ubaya zitaendelea kuvuma, matatizo na shida za ulimwengu huu zitaendelea kuinuka, lakini tunashukuru maana u pamoja nasi. Na tunakiri mbele zako ya kwamba ni salama mioyoni mwetu, ni salama maishani mwetu. It is well with our lives, maana Bwana wewe u pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo, Hutishwi tishwi na hali zozote zile. Gharika sijapokuja haikutishi Bwana. Mioto inapoinuka haikutishi Bwana. Wewe ndiye uliyekuwa na Nuhu wakati wa gharika, ukamuokoa. Ukawa na Shadrach, Meshach na Abednego wakati wa tanuri la moto, ukawaokoa. Ukawa na Daudi wakati wa janga la magonjwa, ukawaokoa. Na leo unatuambia u pamoja nasi. Tuna mioyo ya furaha mbele zako. In the name of Jesus. Tunaamini neno lako na tutatembea kwa ujasiri kwa kujua u pamoja nasi. Mahitaji ya wateule hawa nayaleta miguuni pako. Ulinena kwa kinywa cha mtumishi wako Paul, ukasema tusijisumbue kwa jambo lolote, lakini katika kila neno kwa kuomba na kusali mahitaji yetu yajulikane na wewe. Ninaleta magonjwa yao mbele zako, wabadilishie, uwape uponyaji katika jina la Yesu. Ninaleta hofu zao mbele zako, wabadilishie, uwape amani na ujasiri katika jina la Yesu. Bariki jamii zao, waume wao, wake wao, wana wao katika jina la Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Bariki serikali yetu na nchi yetu kwa jumla. Asanti, maana janga hili Bwana utalikemea tu kwa neno moja, nalo halitajulikana limeenda wapi. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen. Pigia Bwana makofi. Amen. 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 Inua mikono yako nikubariki. May the Lord keep you. May the Lord be with you. May the Lord's favor rest upon your life. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I bless you. Amen. Amen.